Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, naendelea kumshukuru Mungu. Leo ni siku nyingine tena tunakwenda kujifunza ni namna gani tunaweza tukaitumia tape measure ambayo ndio hii hapa au measuring tape kwa kuweza kupima vipimo mbalimbali hasa kwenye upande wa distance and size. Umeona? Je, wewe unaitumiaje hii tape measure yetu hii? Unaitumiaje hii kwenye kupima urefu, kwenye kupima upana, umeona? Au kwenye kupima kimo unaitumiaje? Unaweza kuitumia. Umeona? Leo nimeweza nilete hili darasa la kuweza kuangalia ni namna gani unaweza kuitumia tape measure au measuring tape kwenye kupima vipimo mbalimbali, kwa sababu watu wengi nimeona ukimkabidhi tape kama hii hapa ukamwambia bana, naomba unipimie hapo urefu wa labda wa hiyo meza ina urefu gani, mtu anashindwa kufanyaje kuitumia tape hiyo. Umeona? Anaweza akapima tu akaweka kwa mfano kuanzia hapa, umeona, kuanzia hapo mwanzo mpaka hapo mwisho, akaona kama imefikia mpaka mwisho kabisa hapa, akaona mpaka mwisho hapo vipimo. Lakini sasa kuniambia sasa, kunihamishia vipimo vilivyopo kwenye tape hapa, kuniambia sasa mimi amepata ngapi, inakuwa nini? Inakuwa mtihani. Ndio maana nikaona ni vizuri leo tuweze kushare kwa pamoja ni namna gani tunaweza tukaitumia na kuweza kupima vitu mbalimbali. Kwa hiyo hii ndio tape measure au unaweza kaita measuring nini? Measuring tape. Umeona? Sasa measuring tape ina vipimo vya aina mbili. Umeona? Ina vipimo vyake ni vya aina mbili. Umeona? Kipimo cha kwanza kinakuwa kipo kwenye nchi. Kinakuwa kipo kwenye nchi. Umeona? Na hicho kipimo kinakuwa juu ya kwenye tape. Kwa mfano tape ndio hii hapa. Umeona? Hii ndio tape. Umeona tape hapo? Unaona huku upande wa juu. Kwa sababu hapa ukiangalia hapa kuna huu mstari wa nani, huu mstari ambao umeunganisha katikati mweusi mdogo, umeunganisha katikati kwamba upande wa juu na upande wa chini. Kwa huu upande wa juu huu ndo vipimo vyake vimesimama kwenye kizio cha nchi. Huu upande wa chini units zake zipo kwenye upande wa nini? Wa mita. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa tena tukaangalie sasa hiyo nchi inapatikanaje. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo kwenye nchi hapa kwenye nchi kuna vipimo tena, kuna vizio vidogo vidogo, kuna vipimo vidogo vidogo ambavyo vipimo vidogo vidogo ili kuweza kuipata nchi moja, 1 inch, kuipata 1 inch, yani ili uweze kuisoma kwamba hii ndo nchi moja. Nchi moja ni sawa sawa na 16 kwa 10 na ngapi? 16. Hii ndo maana yake, hii ndo inakuwa sawa sawa na nini? Sawa sawa na 1 inch. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba tunaiona hii jinsi ilivyo. Tunaiona hii. Kwa hiyo kwa mfano kuanzia hapa mwanzo hapa. Hapa mwanzo mpaka kuja kwenye hii moja ni inchi moja. Mpaka kwenye kuja kwenye mbili, inchi mbili. Mshaona mpaka hapo? Sasa ili kuweza kuipata inchi moja, mshanipata? Ni sawa sawa na kusema 16 kwa 16. Hiyo 16 kwa 16 ni nini? Ni hivi vidude vidogo vidogo hivi. Umeona? Hivi vidude kwa mfano ukianzia hapa kwenye moja hapa. Ukianzia hapa kwenye moja, ukivihesabu hivi vidude vidogo vidogo hivi vyote hivi ukivihesabu hivi. Hivi vidogo yani mpaka kufika hapa kwenye 12. Umeshanipata? Unapata sawa sana 10 na ngapi? 16. Umeshaona? Au let's say hapa. Hii ndio inakuwa vizuri zaidi. Na cheki hapa kwenye sita hapa. Unaona kwenye sita. Unaona hii hapa sita hii. Umeona? Kuja mpaka kwenye saba. Umeona? Sasa ukianza kuhesabu hii kaka kwanza. Umeona? Ukianza kuhesabu haka ka kwanza, ka pili, ka tatu, ka nne, ka tano, ka sita, ka saba, ka nane, ka tisa, ka 10, 11, 12, 13, 14, 15 mpaka kwenye saba hapa 10 na ngapi? 16. Ambapo kutoka kwenye sita mpaka kwenye saba inakuwa sasa na nchi ngapi? Moja. Kwa hiyo nchi moja ni sasa na utu tudude twa ndani utu hapa 16. Ndio unapata sasa na ngapi? Na nchi moja. Let's say utakuwa umepata labda kwa mfano umepima kipimo chako lakini imekuja imeishia hapa center. Maana yake umepata ni nchi 6, mshanipata, na 8 ya 16. Maana yake hapa katikati ni 8, ukija kutoka hapa mpaka hapa 8, kutoka hapa mpaka hapa 8, na ukijumlisha 16. Kwa kama umepima kipimo chako kimeishia hapa, maana yake ni nchi 6 na 8 ya 10 na ngapi? 16. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka hapo. Hiyo ndio kune upande wa nchi. Vile vile tena kutoka kwenye zikiwa 12, ikiwa 12 nchi, mshanipata, hizi ni sawa na 1 feet. Yaani 1 feet au 1 foot. Umeona? Kwa nchi 12 sasa ni sawa na futi ngapi? Futi moja. Nini maana yake? Maana yake nini? Ndio kama hii hapa. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia hapo mwanzo kabisa huko kuna nchi moja, nchi mbili, nchi tatu, nchi nne, nchi tano, nchi sita, nchi saba, nchi nane, nchi tisa, nchi 10, 11, 12. 12 unapata futi ngapi? Futi moja. Kwa hiyo ukipima kipimo chako kikaja kikaishia hapa, kikaishia hapa, maana yake sasa na futi hiyo moja. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba nimepata kwamba hichi kipimo nani hichi kitu kina urefu wa futi moja, maana yake sana nchi 10 na ngapi? Nchi 12. Unaweza kusema hichi kipimo kina urefu wa nchi 12. Kwa hiyo ukisema nchi 12 ni sawa sana kusema na futi moja. Umeona? Kwa hiyo ndio hiyo hapo. Hii ndio kwenye upande wa nini? Upande wa nchi. Upande wa pili ni upande wa mita. Mshaona? Upande wa mita. Mshaona? Aha. Sasa kwenye upande wa mita unasema kwamba 1 mita, mshanipata? 1 mita ni sawa sawa, mshanipata, na 10, ni sawa sawa na 100 nini sentimita. Mshanipata mpaka hapo? Yaani mita moja ni sawa sawa na sentimita ngapi? Sentimita 100. Mshanipata mpaka hapo? Unaipataje? Ndo kama hii hapo. Nimekwambia upande wa juu, huu upande wa huku juu huku, wa huku juu huku ni wa nchi. Ukija upande wa huku chini huku ndio nini? Wa mita. Umeshaona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa kuja kuangalia sasa mita 100. Yani mita moja ni sana sentimita ngapi? 100. Unacheki hizi alama nyekundu hizi ndo zinawakilisha nini? Hizi za chini zote ni sentimita. Maana yake sentimita 10. Mshaona? Hii hapa ni sentimita 9, 8. Umeona? Kwa hiyo hapa ni 10, sentimita 10. Ukija hapa kuna 20. Ukija hapa ngapi? 30. Umeona? 40 hiyo. Umeona? 50, 60, 70, mshaona? 80, 90, ngapi? 100. Unapofika tu 100 pale pap 100. Hii ni sasa na mita ngapi? Mita moja. Kwa hiyo ukipima kitu chako kwa urefu wako, ukawa ule urefu umekuja umegota hapa kwenye 100, maana yake unaambia hichi kitu kina nani, kina urefu wa mita moja ambayo ni sasa na sentimita ngapi? 100. Anaweza kwambia kina sentimita 100. Mtu ukishasema kwamba kina sentimita 100, mtu ashakuelewa kwamba kumbe kina urefu wa mita moja. Mshaona? Haya, ikiishia hapa kwenye 8, hapa kwenye 8, maana yake unaangalia ya nyuma hapa ni ngapi? Ni 90. Kwa kama hapa kuna 8 na haijafika 100, maana yake ni 90 na ngapi? Maana yake ni 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 90 ngapi? 98. Kwa kama imeishia hapo naambia ina urefu wa sentimita ngapi? 90 na ngapi? 98. Nadhani hapo nakuwa nimeeleweka zaidi. Kwa baada ya hapo tena kuna kwa mfano nani sentimita moja. Hapo tumeona mita moja sasa sentimita 100. Sentimita moja ni sawa sawa na milimita ngapi? 10. Umeona hapo hapo? Unaipataje? Ndio kama hapo sasa. Umeshaona? Ndio kama hapo kwenye tepu yetu. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwa mfano tuseme hapa 6, kutoka 6 mpaka 7. Umeshanipata? Kwa hiyo ukitoka hapa kwenye 6, kutoka kwenye 6 hapa, hivi vidogo vidogo hivi vinavyofuata vya katikati vidogo vidogo. Ukianza kuvihesabu kutoka kwenye 6 hapo ndio unaanzia 0. Kwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mshaona? Kwa hiyo kutoka kwenye 6 mpaka kwenye 7 hivi vimishale vidogo vidogo viko 10. Ambao kutoka kwenye 6 mpaka kwenye 7 hii ni sawa sawa na sentimita 1. Lakini kwenye sentimita 1 kuna vimishale vidogo vidogo 10. Hivi vidogo vidogo vimesimama badala ya milimita. Kwa maana yake hiyo sentimita 1 ni sawa sawa na milimita ngapi? 10. Kwa hiyo maana yake ukipima urefu wako ikaja ikagota hapa. Ikagota hapa. Maana yake ni sawa sana kusema kwamba umepata sentimita 6, mshanipata, na milimita ngapi? 5. Hapa katikati center. Mshaona? Au kama labda ukapata hapa kwenye hichi kidogo cha 3. Maana yake utasema kwamba umepata sentimita 6, mshanipata, na milimita ngapi? Milimita 3. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ndo nimeelekeza hapo. Sasa let's say tuangalie hapa, tupime sasa urefu sasa kwa mfano. Na kwenye kutaka kupima urefu wa kitu chochote kile. Unajua urefu unapokuwa unataka kupima kwa kutumia hizi measuring tape, kuna vipimo vinavyotolewa na watu, kwa mfano kama watu wa ujenzi. Mshanipata? Ni tofauti na vipimo vinavyotolewa na watu wa seremala au na watu wa nini? Watu ambao wanadili na masuala ya umeme, ufundi umeme. Mtu wa ufundi umeme huwezi kutoa vipimo vyako kwa kutumia nchi. Useme kwamba eti nimepata nchi 7 au nimepata futi 3. Mshanipata? Mara nyingi sana huwa kwenye issue za umeme unapokuwa unapima nani vipimo vyote kwa kutumia hizi measuring tape, una vipimo vyako unavitoa kwa kutumia nini? Kwa kutumia sentimita, mita and millimeter. Mshaona? Lakini kama ni issue za kiseremala, mshanipata? Umeona? Na sometimes na ujenzi unatumia kwa kutumia nini? Inchi. Mshaona? Sasa let's say sasa sisi tutoe vipimo vyetu kwa kutumia nini? Kutumia labda tuseme sisi na watu wa umeme tupime kitu, mshanipata? Lakini vipimo vyetu vitabezi kwenye upande wa mita ni sentimita. Kwa mfano nataka tupime haka kameza ketu hapo, kaanzia hapa mwanzo mpaka hapa mwisho. Mshaona unapata ngapi? Kwa hiyo unachokifanya, unachukua tape yako hii, mshanipata? Kwa hiyo utaifungua, utaweka hapa mwanzo. Mshaona, unahakikisha imeshashika kabisa kwa sababu hii ni kama huku inakuwa imeshika. Kisha shika unakuja mpaka mwisho hapa. Pap. Umeona? Kwa hiyo ukija mpaka mwisho hapo, unaona hapa. Umeona? Kwanza hapo mpata ngapi? Ni futi 1. Maana yake ni inchi 12. Ukitoka hapo kwenye inchi 12 hapa napata inchi 13, inchi 14. Mshaona mpaka hapo? Haya, nakwenda mpaka huku ngapi? Inchi 15, lakini inchi 15 bado haijafanyaje? Haijafika. Imeishia hapa. Umeona? Lakini kumbuka nilikwambia kutoka hapa mpaka hapa ni sawa na 10 na ngapi? Na 16. Kwa hiyo kama imefikia hapa, wewe unahesabu uto tudude. Aka ka kwanza, ka pili, ka tatu, ka nne, ka tano, ka sita, ka saba, ka nane, ka tisa, ka 10. Umeona? Kwa hiyo maana yake unampata inchi 10 na ngapi? Inchi 10 na inchi 14. Mshanipata? Inchi 14 kwa 10 ya 16. Umeona mpaka hapo? Inchi 14 kwa 10 ya 16. Lakini sasa sisi tunasema tunataka tupime vipimo vyetu kwa kutumia nini? Mita. Mita na sentimita ziko huku chini. Kwa maana yake hapa kuna 30. Hii maana yake ni sentimita ngapi? 30. Kwa hiyo imekuja mpaka imekuja hapa, imekuja kuishia ngapi? Kwenye 8. Huku kuna 40 bado haijafika. Kwa hiyo imeishia hapa kwenye 8, lakini hata 8 haijafika, hapa ni kwenye nusu. Maana yake hapa kama ni 30, hii ni 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 na nini? Na nusu. Hii nusu ni nini? Hizi ndogo ndogo, kwa sababu hapa zipo kwenye sentimita, hizi ndogo ndogo zipo kwenye milimita. Kwa maana yake hii nusu ni zipo kwenye milimita. Na nusu wa milimita maana yake ni ngapi? Ni milimita 5. Ya, nusu ya sentimita ni milimita 5. Mshaona? Kwa maana yake utasema kwamba nimepata 37 na milimita 5. Umeona mpaka hapo? Mpata 37 na milimita ngapi? Milimita 5. Kwa hiyo utakwenda kumwambia kwamba bana, mimi nimepima urefu, nimepata urefu wa sentimita 37 na milimita ngapi? Milimita 5. Lakini kama una represent kwa nchi, unaambia nimepata nchi 14. Mshanipata? Nchi 14. Nchi 14 kwa 10 kwa 10 ya 16. Umeona? Kwa hiyo utakavyoandika sasa wewe hapo unasema kwamba kama ni kwenye mtindo wa nchi, kama ni mtindo wa nchi unasema kwamba nimepata 14, nchi 14 kwa 10 ya 16. Nini maana yake? Maana yake kwamba hii 10 ya 16 bado haijatimia nchi. Mshaona? Na ili iweze kutumia nchi ni sawasawa iwe 16 kwa 16. Hii ndio inakuwa sasa na nchi ngapi? Nchi moja. Mshaona? Kwa kuwa bado haijatimia, mshaona? Kwa hiyo unahesabu vile vya katikati kilipoishia kwamba kimeishia kwenye vile vidogo vidogo vya ngapi? Vya 10. Kwa hiyo utasema ni 10 kwa 10 na ngapi? 16. Nini nchi? Mshaona? Kwenye sentimita pale tumesema kwamba unapata sentimita ngapi? Sentimita 37. Mshanipata?
Sentimita 37 na milimita ngapi? Milimita 5. Mshaona 5 milimita. Umeona? Na wengine wanafanyaje? Wengine wanasema kwamba wanaweza kusema kwamba nimepata 37.5 sentimita. Hapo ukishaweka tu 0.5 sentimita mtu anakuwa ashaelewa kwamba hizi ni sentimita 37 na milimita ngapi? Na milimita 5. Mshaona? Ili sasa usiweze kuchanganyikiwa tu, zisome tu kama jinsi ilivyo. Mwambie nimepata 37, mshanipata sentimita na milimita 5. Umeona? Umeona paka hapo? Hapo unakuwa umefanyaje? Unakuwa umeeleweka. Hata hii hapa. Hii hapa unaweza kusema kwamba nimepata inchi 14, mshanipata pointi 10 inchi. Kwa mtu anakuwa anajua kwamba ni inchi 14, anatafuta mpaka inchi 14 ilipo, afu baadaye anahesabu vile vidogo vidogo 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, mpaka kilipoishia ndo anaweka nini? Anaweka alama. Umeona mpaka hapo? Lakini vizuri ni hiyo hapo kwamba ni 14 kwa 10 ya 10 na ngapi? Ya 16. Kwa hiyo leo nilikuwa naelekeza namna gani ya kuweza kuitumia hiyo measuring tape. Kwa hiyo unapokuwa na hii measuring tape ukitaka kupima urefu au upana wa kitu, kitu cha kwanza lazima ujue vizio, na watu wengi vinawashinda ni nini? Ni vizio. Ujue kwamba huku juu huku inawakilisha nini? Nchi. Na ukishaona kwa mfano kama ukishaona feet maana yake ni nchi. Ukija huku chini kuna mita. Ushaona 3 mita, unajua kwamba kama ni mita basi unajua kwamba hivi vipimo vya chini ni vizio vya mita. Kwa hiyo unapokuwa unasoma, ukisoma kwa huku chini maana yake unawakilisha mita au sentimita au milimita. Ukisoma kwa huku juu maana yake unawakilisha futi au nchi. Umeona mpaka hapo? Kwa wengi waga wanashindwa kutofautisha kati ya nchi, mita. Mshanipata mpaka hapo? Wanashindwa kufanyaje kutofautisha. Umeona? Kwa mfano kama hapo unaona hapa ni 10 feet. Afu hapa kuna 3 mita. Maana yake kwamba hii tape yako hii ina, yani ukifungua mwanzo mpaka mwisho ina futi 10. Lakini pia ukifungua mwanzo mpaka mwisho ina mita ngapi? Mita 3. Kwa sababu hizi nani tape measure hizi zinatofautiana na zinatofautiana kwa size. Kuna zipo za mita 3.5, mshaona. Zipo hadi za mita 6, mshaona. Kwa hiyo zinakuwa zinafanyaje? Zinatofautiana. Lakini ya kwetu ni ya mita 3, lakini pia ni ya futi 10. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo leo nilikuwa nimekwenda kuelekeza hivyo namna gani ya kuweza kupima urefu wako kwa kutumia nini? Kutumia tape measure. Na hakika na naamini utakuwa umeweza kujifunza na kupata kitu. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo kitu cha msingi na kuomba uweze kucomment hapo, tupia comment yako umekionaje kipindi chetu, ili tuweze kujifunza kupitia comment zako, tuweze kuandaa vipindi bora na vilivyo safi ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Pia nakuomba uweze kushare, umeona, uweze kulike, pia gusa hiyo subscribe na ugonge hicho kialama cha kengele ili uweze kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Baada ya kusema hivyo, niseme kwamba asante, asante sana.